Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa video zetu ambazo makusudio yake hasa ni kupeana maarifa kuhusu dini yetu ya Uislamu. Katika video hii insha Allah tutakwenda kutoa shubuhati ambazo zimeletwa na shekhe letu Shekhe Yusuf Ad-Diwani la Ghazali. Shubuhati ambayo inahusiana, je, Allah wa Biblia ni sawa na Allah wa Qur'an? Ili ni swali aliliuliza muda mrefu, lakini lilikuwa halijibiwi. Lakini katika video ya hivi karibuni nimeona kumezuka mzozo tena baina ya yeye na Sheikh Muhammad Bachu. Sasa tunataka tuone, je, Allah wa Biblia ndiyo Allah wa Qur'an? Lakini kabla hatujaenda kuondoa hii shubhat, tunashukuru alhamdulillah, Sheikh Yusuf Ad-Diwani la Ghazali yeye mwenyewe ameshathibitisha ya kwamba washirikina kumbe wanayo imani kuhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala, japokuwa amewagawa mafungu mawili. Lakini nambari tatu, namba mbili, amekubali ya kwamba neno Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah lilivyotumika ndani ya Qur'anul Karim linamaanisha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala hakuna neno ndani ya Qur'ani Allah likimaanisha miungu mengine ya kishirikina. Na kukubali kwake alhamdulillah, amekubali kibusara kama mwanachuoni, kwa sababu tulimwambia kama kuna kitabu hata kimoja cha mfasiri amekuja kubainisha neno Allah japo katika aya moja fupi tu ya kwamba neno Allah limetumika kinyume na hivyo alete, lakini hajaja kuwabainishia umma. Kwa hiyo ni kwamba amekubali kibusara, hawezi kusema nimekosea. Kwa hili pia alhamdulillah. Lakini nambari tatu, namrekebisha kakaangu ameghafilika katika kufanya taswirifu ya neno Allah, ambapo hapa Mwalimu Chaka wa Musa mchungaji akajenga swali. Swali alilipata kupitia hii taswirifu ya uongo. Na we mwanafunzi ambaye ulikaa siku zile ukasikiliza au pengine uliona video, kwa ukereketwa wako ukashindwa kuona kama shekhe kidogo amesahau, leo nisikilize vizuri ili ugundue kwamba swarfa iliyopitiwa pale sio sahihi. Shekhe alisema hivi,
Allahu aslul kalima aliha. Tunaelewana vizuri? Hadha fi'lu thulathi lmujarradi fazida fi awwalihi al litafkhimi watta'dhimi fasara al ilahu. Tunaelewana vizuri? Thumma uskinat llamu lula fasara al ilahu fahudhifat lhamzatu biadami ihtiyajiha fasara allahu thumma udghimat allamu fi llami fasara Allahu.
Tasrifu hii wrong. Kwa sababu gani ni wrong? Allahu kasema aslul kalima aliha, yani Allah neno hili asili yake ni neno aliha, na neno aliha ni kitendo kilichojengewa na herufi tatu za asili bila ziada. Kisha hili neno aliha, lisikiliza vizuri, aliha likaongezwa neno al, likawa al-ilahu. Hapa la, Aliha, ukiweka neno al linakuwa al aliha, haliwi al ilahu, haliwi hivyo. Andika hapo mwenyewe tayari ushaanza kuthibitisha, eh? Aliha ukiongeza al haiwi al ilahu, itakuwa al aliha. Thumma hudhifat la hamzatu biadami ihtiyajiha, kisha ikaondolewa hamza kwa kule kutohitajika kwake. Kwa kwenye neno al aliha sasa, kwa sababu al ilahu tushaibatilisha, sio? Sasa neno al aliha ukiondosha hamza itakuwa aliha. Aliha, al ya mwanzo na liha ya pili, ukiunganisha utapata aliha. Thumma udghimati lamu fi lami thania, kisha hii lamu ya kwanza ukiitia kwenye lamu ya pili itasomeka aliha. Hamza ya mwanzo, lamu moja ambayo imebeba tashdidi kumaanisha lamu mbili, itakuwa ali na ile he itakuwa aliha. Kwa ni urongo, Sheikh kaghafilika. Lakini hebu tuangalie tasrifu ya sawasawa ya wanazuoni wa lugha. Wanasema Allahu aslul kalima al-ilahu wal-ilahu mushtaqun min fi'lin thulathiyin mujarradin, kwamba Allah asli yake ni neno al-ilahu, na ilo neno al-ilahu ndo limetoholewa kutoka kwenye kitendo hicho kilichojengwa na herufi tatu za asili bila ziada. Sasa tunarudi kwenye al-ilahu. Hii al-ilahu hudhifat alhamzatu biadami ihtiyajiha, ikaondolewa hamza kwa kule kutohitajika kwake. Kwa ukiondoa hamza na ile alifu yake inaondoka, itabakia al-lahu, kwa maana Allahu. Thumma udghimat lam fi lami thania, kisha hii lamu ya mwanzo ikatiwa kwenye lamu ya pili, ikajengewa tashdidi kwa kusomeka lamu hiyo moja, ikawa Allahu. Haiwi Allahu, itakuwa Allahu. Ni alif lam moja yenye tashdid na madda na he, itakuwa Allahu. Sasa hapa ndiyo thumma zidat fihi lamu taarifi litakhsisi wa ta'dhimi, yaani sasa hapo ndo pakatiwa ile lamu ya taarifu ya kuonyesha kwamba ili jina ni maarifa, ni ismu la alam kama ilivyokuja kwa wanachuoni. Ndo hapo ikasomeka sasa Allahu, kwa maana alif ambayo ni hamza, kisha lamu ya taarifu, alafu ile lamu yenye tashdid na madda, alafu na he, ndo itakuwa Allahu. Hiyo ndo tasrifu iliyokuwa ya kweli kabisa. Nadhani sasa mwanafunzi wa shekhe hapo leo umeona maajabu ya sarfa jinsi inavyokuwa. Haina maana kitu shekhe akikipita kwa sababu umri wake ni mkubwa, eti wale waliokuwa na umri mdogo eti hawajui. Shekhe alikaa darasani na hawa wanaonekana umri wao ni mdogo pia wamekaa darasani kama alivyokaa yeye, na vitabu ni hivyo hivyo. Kwa hiyo shekhe akosea pia, na kukosea kwa binadamu ni maumbile. Hata mimi mwenyewe katika hii clip unazungumza makosa ninayo, nikitafutwa napatikana. Sema tu kwamba je, wakubali kukosolewa? Hilo ni tatizo jingine. Kwa hiyo pale Shekhe Swarfa ulighafilika kidogo shekhe langu, na wanafunzi hawa mimi nimewaweka sawa. Sasa twende kwenye mnakasha ambao ni mzito, ni mgumu. Nataka akili yako uitulize vizuri. Neno Allah katika Biblia na neno Allah katika Qur'ani linamaanisha Mwenyezi Mungu huyo huyo mmoja. Kwanza kabisa ni lazima tujue hii Biblia ya Kiarabu ilianza kuandikwa lini, ili kusudi tujue Allah wa Arabu kabla ya Uislamu waliitakidi vipi.
Lakini katika historia sasa inaonyesha kwamba Biblia ya Kiarabu ilianza kuandikwa baada ya Uislamu kuenea Mashariki ya Kati, yaani Syria, Lebanon, Iraki, Yemen na akina Palestine na zile nchi zote zinazogusa Mashariki ya Kati. Uislamu ulipofika pale sasa, ndipo sasa tafsiri ya Biblia kutoka kwenye lugha za Kigiriki na Kiyunani ndo zikaja kwenye nini, zikafasiriwa kwenda kwenye lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo neno Allah ambalo limetiwa katika Biblia lilikuwa likimaanisha Allah ambaye Waarabu wana nadharia naye, ili kusudi litakapotajwa neno Allah lisiwe geni kwao na wala wasijengee picha tofauti, wajue kwamba Allah huyu ni yule yule. Lakini sasa swali litarudi pale pale, sawa, iliandikwa baada ya Uislamu kuenea katika Mashariki ya Kati karne ya 7 kwenda ya 8, na rasmi ikawa imetambulika Biblia ya Kiarabu rasmi hasa miaka ya 850 hivi kwenda kwenye karne ya 9. Kwa swali litarudi pale pale. Sasa je, Allah yule ndiyo huyu? Tunarudi tena kwamba Allah wa Biblia ndiyo Allah wa Qur'anul Karim. Nataka nitoe sasa shubuhati za shekhe, kuwa na mimi vizuri, unisikilize kwa makini kwamba Allah wa Biblia ndiyo Allah wa Qur'anul Karim. Kwa nini basi? Naam, kwa sababu Allah wa Biblia amepandikizwa baadhi ya sifa ambazo sio sahihi. Kwa hiyo kupandikizwa sifa ambazo sio sahihi hazimfanyi yeye kuwa ni Allah, yani hazimfanyi kuwa yeye asiwe Allah, bado atakuwa ni Allah. Tusema sifa zitakuwa si za kwake. Na hapa itabidi tuanze kuangalia sasa, je, hizi sifa alizopewa katika historia ya Biblia zilikuwepo? Mfano Utatu Mtakatifu. Leo utajua siri ya Qur'anul Karim. Sikilize vizuri. Leo hapa hatuelezi siri ya Qur'anul Karim kama waganga wanavyoelezea. Hapana. Na nikisema waganga simkusudii Sheikh Yusuf Ad-Diwani Al-Ghazali. Kama atakuwa na sifa hizo basi na yeye ataingia huko. Kama hana basi hayumo. Kwa hiyo waganga wanavyoeleza siri ya Qur'ani ni tofauti na tunavyoeleza leo hapa. Kuwa makini. Kwa hiyo katika historia ya Biblia Utatu Mtakatifu ulianza mwanzoni kabisa mwa karne ya tatu, yani karne ya pili na ya tatu. Mwaka 160 alizaliwa mwanatheolojia mmoja anayeitwa Tertullian na alifariki mwaka 220. Huyu bwana katika kitabu chake cha Adversus Praxis ndipo ilionekana juhudi hii, yaani huyu bwana ndiye alianzisha Utatu Mtakatifu karne ya pili kwenda ya tatu. Lakini ilipofika miaka ya 325 tangia kuondoka kwa Nabii Isa alayhi salam, lilikaliwa baraza maalum la kudiskasi maana ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Baraza hili liliitwa Baraza la Nikea. Likawa linadiskasi kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu ni yule yule tu Mungu mmoja.
Na ilipofika karne ya 4 katika baraza la Konstantinopoli mwaka 381, hapa ndio rasmi Utatu Mtakatifu ukaanza kufanya kazi. Lakini ndugu yangu Muislamu, Qur'ani imekuja kushushwa karne ya 7. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nadharia hizi kutoka karne hizo huko anakuja kuzifuta, anakuja kuziondoa kwa kupitia Qur'anul Karim. Kwa maana nyingine sasa, Qur'an ndiyo msahihishaji wa Biblia. Qur'ani ndio kitabu chenye kusahihisha yale yaliyomo katika vitabu vya Biblia. Kwa kuwa Allah ni yule yule, na maanisha tena kwa kifua hasa kwamba Allah wa Biblia ndio Allah yule yule wa Qur'ani. Ni jinsi Qur'ani ilivyokuja kuzungumza kuhusu Allah. Qur'ani imekuja kwa jamii tatu. Jamii ya mwanzo ni jamii yenye miungu mingi. Jamii ya pili ni jamii ya Kiyahudi isemayo Uzairi ni mtoto wa Allah. Jamii ya tatu ni jamii ya Manaswara, yaani Wakristo wasemao Yesu ni Mungu. Na dunia nzima, tembea utembeavyo, jamii ni hizi tatu tu, hutokuta ya nne. Chukua siri ya Qur'anul Karim. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kaja kusahihisha Injili, Taurati na Zaburi iliyotiwa mikono, iliyokaliwa sana vikao kubadilisha baadhi ya mambo kulingana na maslahi ya wazungu. Katika sura ya 5 aya 73 Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wama min ilahin illa ilahun wahid. Angalia Allah anavyozungumza, yule Allah wa Biblia anavyomzungumza. Allah anasema hakika wamekufuru wale ambao wanasema hakika Mwenyezi Mungu ni mtatu katika utatu mtakatifu. Yaani manake nini? Manake ni kwamba huyo Allah mnaoitakidi kwamba kaumba kila kitu, anaendesha kila kitu, anategemewa kwa kila kitu, nyinyi wa Kristo ni sawa, lakini tu kunisingizia mimi kwamba niko katika utatu mtakatifu, hivyo si sawa. Mimi ndiye huyo, lakini tu sifa ya utatu mtakatifu mimi siko hivyo, niondosheeni hiyo. Kwa hiyo Allah wa Biblia ndiyo Allah wa Qur'anul Karim, isipokuwa tu kuna nadharia zilizobadilishwa ili kumbadilisha Allah. Vitabu vya Biblia, namaanisha Injili, Taurati na Zaburi, zilikuja kumzungumza Allah katika uhalisia wake. Lakini baadaye kama nilivyoelezea, mabaraza yamefanyika karne kwa karne mpaka kutengeneza kitu ambacho hakipo katika uhalisia wake, wakamsingizia Allah. Ndio maana karne ya 7 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kukataza, anasema mimi sina sifa hiyo, niondosheeni hizo nyingine zipo, lakini mimi sina sifa hiyo. Allah wa Biblia ndio Allah wa Qur'anul Karim. Lakini haitoshi tu, katika sura hiyo hiyo, sura ya 5 aya 17, Allah anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam. Allah anasema hakika wamekufuru wale ambao wanasema Yesu ni Allah mwana wa Maryam. Wamekufuru wale ambao wanasema hakika Mwenyezi Mungu ni Yesu mwana wa Maryam. Yaani manake nini? Allah anarudi pale pale ya kwamba sifa zote mnazonipa kuhusu mimi, mimi nimeumba, ndivyo, Mimi naendesha ulimwengu, ndivyo. Mimi ndo wa kuabudiwa, ndivyo, lakini mimi si huyu. Lau kama tu mwamuondoa huyu mkampa haki yake ya ubinadamu, basi mtakuwa mnaniabudu mimi sawa sawa. Lakini tu kwa kumdai huyu ni Mungu, mtakuwa mnanishirikisha. Kwa hiyo Allah wa Biblia ni Allah wa Qur'anul Karim. Wewe mtu akikwambia wewe ni mwizi na ili hali wewe si mwizi, haina maana wewe ni mwingine, wewe ni yule yule, isipokuwa tu umepewa sifa ambayo si ya kwako. Kwa lazima usimame utetee kwamba mimi si mwizi. Na ndio hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatetea uungu wake. Mkome, mshike adabu. Mimi sina sifa hizo za kimapungufu mapungufu, nakula mimi, nakwenda haja mimi natairiwa mimi ni watatu katika utatu. Allah sema mkome, sivyo hivyo, rudini katika asli ya mwanzo. Allah wa Biblia ndio Allah wa Qur'anul Karim, na ndio maana yeye akajinadi akasema, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni fa'budni wa aqimis salata lidhikri, katika sura ya 20 aya 14. Allah akasema hakika mimi ndiye mwenyewe Mwenyezi Mungu, hakuna Mungu anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. Kama ingekuwa kuna nadharia hizi tofauti, kwa nini litumike hivi? Kwa maana ya kwamba popote mtakapoita Allah mjue ndiyo mimi, ni kuniondolea tu hizi shubuhati zenu za uongo uongo mlizonitengezea mimi. Hata kule Allah akasema tena katika sura hii sura 20 aya 90, akasema mbingu zinakaribia kufanya nini na ardhi inakaribia kufanya nini, kwa sababu tu ya kudai kwao kwamba Mwenyezi Mungu ana nini? Ana mtoto. Kwa kauli ya kudai utoto, kwa maana kuna Mungu mwana, kauli hii ni ya Mayahudi kwa kumfanya Uzairi ni mtoto wa Allah. Kauli hii ni ya Wakristo kumfanya Yesu ni mtoto wa Mungu na ana uungu. Ama kauli ya kwamba Allah alipumzika, Sheikh Yusuf Ad-Diwan Al-Ghazali rejelea tafsiri za wanazuoni wa Kikristo ambazo zimefafanua maana ya kupumzika. Sio hivyo ulivyoeleza wewe, hivyo sivyo. Unajua hata kama dini si ya haki, lakini tusisingizie vitu ambavyo havimo. Sio hivyo, hawajaeleza hivyo kabisa katika kutafsiri neno kupumzika. Tafsiri zipo, lakini muda kwa sababu hautoshi. Ndugu yangu mtazamaji, sitaki nichukue muda mkubwa sana, utachoka kunisikiliza. Mpaka hapa nadhani tutie nanga na tujue ya kwamba Allah wa Biblia ndiyo yule yule Allah wa Qur'anul Karim, isipokuwa tu Allah neno lilivyotumika katika Biblia wamejaribu kumpachika sifa, na ndio maana Allah akaja akatetea katika karne ya 7. Sifa zimetengenezwa katika karne ya 4, zimeanza kuwa rasmi, alafu Allah karne ya 7 amekuja kuzisafisha kwamba hivyo sivyo, niondosheeni, hilo silo, niondosheeni, hivyo sivyo, niondosheeni, ya kwamba Allah wa Biblia ndio Allah wa Qur'anul Karim, Allah wa Injili, Allah wa Taurati, Allah wa Zaburi ndio Allah wa Qur'anul Karim. Nadhani hapa itakuwa tumefahamiana vizuri. Kwa hata kama tukisema Allah wa kumbukumbu la Taurati, yaani kwa maana kumbukumbu la Taurati kuna baadhi ya vitu pengine havimo, vingine vimo. Katika hivyo vilivyokuwemo kuna vilivyoongezwa ambavyo vimeenda wrong, bado itabakia vile vile tu. Allah wa Taurati ni Allah wa Taurati, isipokuwa ule uongo wao tu ndio watakiwa wauondoe. Kwa narudia tena kwamba Allah wa Biblia ndio Allah wa Qur'anul Karim. Hizi shubuhati zisizokuwa na maana, hebu tuziondoeni. Tunagombana nini hapa? Hapa kuna jambo la kuzozana hapa. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin.